KEKIYATAIFA, na hii ni Jumatatu ya bluu kama unavyoniona, niko ki blue blue kidogo. Leo tutazungumza mambo mengi sana kama inavyokuwa kawaida, kila itakapofika Jumatatu tunajadili masuala ambayo yanagusa taifa moja kwa moja. Wiki jana tulizungumza kuhusu masuala ya uchumi, nini Tanzania ifanye kwa ajili ya kujikita kwenye masuala ya uchumi, lakini wiki hii tunazungumza kuhusu masoko imara na namna gani Tanzania ambavyo inaweza kutumia masoko yaliyopo ndani na nje ya nchi kuongeza pato la taifa, lakini pia kujenga uchumi wake kwa ujumla. Sasa kwa kulitambua hilo, leo nimeketi hapa na Dr. Godwill Wanga ambaye ni katibu mtendaji Baraza la Taifa la Biashara. Yeye ana dhamana kubwa sana kwenye masuala ya biashara. Kwa hiyo tutazungumza naye hapa azungumze mengi ambayo labda unayafahamu, lakini pia mengine ambayo huyafahamu kuhusiana na fursa zilizopo ndani na nje ya nchi kwenye soko kwa ujumla. Dr. Godwill, karibu sana Mlimani.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Bila shaka hapa ni kama nyumbani. Kwa madaktari wote, taasisi za kielimu kama hizi ni kama nyumbani.
Ya, nashukuru sana. Ni kweli kabisa ndugu mtangazaji.
Sawa daktari, tutazungumza mengi, lakini nimkumbushe tu mtazamaji na msikilizaji wa Radio Mlimani kwamba una nafasi ya kunipigia simu ama kuniandikia ujumbe wako hapa, kuuliza swali ama kueleza kitu chochote ambacho unadhani kina manufaa kwenye kile ambacho tumekuwekea mezani hii leo. Una nafasi ya kunipigia simu kupitia nambari 07 36 06 07 06. Una nafasi ya kunipigia simu kupitia nambari 07 36 06 07 06 na mimi nitapokea maoni yako hapa. Mimi ni John Maganga, kama kawaida huwa naketi nawe hapa. Sasa Dr. Godwill, umetokea Baraza la Biashara, tupate salamu kidogo kutoka huko.
Ndio.
Bila shaka kuna baadhi ya watu wachache hawalifahamu labda.
Asante sana ndugu mtangazaji. Baraza la Taifa la Biashara ni taasisi ambayo inaandaa jukwaa kati ya sekta binafsi na sekta ya umma ili kuweza kuongea, hasa kujadiliana kuhusiana na changamoto za kibiashara pamoja na uwekezaji katika nchi. Kwa hiyo tunaandaa majukwaa mbalimbali katika ngazi ya wilaya, katika ngazi ya mkoa, katika ngazi ya wizara pamoja na ngazi ya kitaifa. Katika wilaya tuna baraza lile, mwenyekiti anakuwa ni mkuu wa wilaya, lakini wajumbe 20 kutoka sekta binafsi na kutoka wengine tena kutoka sekta ya umma. Kwa hiyo kwa ujumla tunakuwa na watu wasiopungua 40 mpaka 50. Na hawa watu wote, viongozi wote katika ngazi ya wilaya, wale ambao ni watumishi wa serikali wote wanaingia, lakini pia upande wa sekta ya umma viongozi wote wa sekta binafsi katika subsectors au katika clusters mbalimbali na wao wanaingia pale. Kwa hiyo moja kwa moja wanajadiliana, na mwenyekiti upande wa sekta binafsi ni mwenyekiti wa chemba ya wafanyabiashara wa Tanzania, na huku kwa serikali sekta ya umma ni mheshimiwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo wanaongea, wanajadiliana kwamba changamoto zetu za kibiashara ni nini, na wakishajadiliana then wanafikia mwafaka wa kufumbua au kutatua hizo changamoto ni upi. Kwa hiyo kwa ujumla wanakubaliana na yale mambo ambayo yako ndani ya uwezo wa wilaya yanatatuliwa mahali pale pale, lakini yale ambayo yako nje ya uwezo wa wilaya, kwa mfano mambo ya sera, mambo ya sheria, mambo ya kanuni mbalimbali ambazo zimetungwa labda na katika ngazi ya kitaifa, basi unakuta wao wanashindwa. Kwa hiyo wanazirefer au wanazipeleka juu kwa maana ya vikao vya juu zaidi. Na kikao ambacho kiko likely kupelekwa hiyo ni kikao cha baraza la mkoa. Kwa hiyo katika mkoa pia tuna Regional Business Council au baraza la biashara la mkoa ambalo hilo linasimamiwa, mwenyekiti wake ni mkuu wa mkoa. Na katika mkoa pia kuna wadau wa sekta ya umma na pamoja na wadau wa sekta binafsi wakiwemo wakuu wote wa wilaya ambao ndio walikuwa wenye viti wa mabaraza katika ngazi ya wilaya. Kwa hiyo wanapokuja kwenye baraza sasa la mkoa, kwanza kabisa katika kikao cha mkoa wanaanza kupata taarifa za wilaya. Kwa hiyo taarifa za mazingira ya biashara zote za wilaya zinawasilishwa kwenye kikao cha mkoa. Kwa hiyo kama kuna changamoto zozote za wilaya zinatajwa katika zile taarifa zao. Na pale mkuu wa mkoa ambaye ni mwenyekiti pamoja na wadau wa sekta binafsi ambao ni viongozi sasa katika ngazi ya mkoa, kwa maana ya zile chemba za wafanyabiashara katika wilaya pamoja na mikoa, wanatengeneza kuwa wajumbe pamoja na wafanyabiashara wakubwa Katika mkoa na wadogo pia na wakati. Lakini pia kwenye upande wa mkoa pia, kwa maana ya sekta ya umma, unakuta kuna wakuu wa taasisi zote za umma katika mkoa. Kwa hiyo kwa ujumla ile secretariat ya mkoa inakaa pamoja na wale wadau wa sekta binafsi, wanajadiliana na wanatatua changamoto mbalimbali ambazo zinatokea katika mkoa wao. Lakini pia kuna mabaraza katika wizara tunaziita Ministerial Public Private Dialogue, na hizo huwa mwenyekiti ni mheshimiwa waziri wa kila sekta, na mheshimiwa waziri anakuwa ni mwenyekiti, na pia mwenyekiti mwingine anakuwa ni mwenyekiti wa sekta hiyo. Yani katika kwa ujumla kwamba sekta binafsi Tanzania imegawanyika katika sekta mbalimbali. Sasa katika upande wa sekta binafsi kuna kiongozi wa cluster, tunaita cluster, ambaye unakuta ndio kiongozi wao katika ile. Kwa hiyo wafanyabiashara wote wameungana kwa pamoja, wanashirikiana kwa pamoja, wana association yao au wana umoja wao katika ile cluster au katika ile sekta, alafu wanamchagua mwenyekiti wao, wanamchagua na katibu wao. Kwa hiyo wale wanakaa pamoja na mkuu wa mkoa, wanakaa mbele ya majadiliano au mbele ya wale wote wanaojadiliana, mkuu wa mkoa akiwa na viongozi wote wa sekta ya umma na yule mwenyekiti wa sekta binafsi akiwa na viongozi wote katika upande wa sekta binafsi. Kwa hiyo wanajadiliana na wanafikia mwafaka katika namna ya kutatua changamoto mbalimbali ambazo zitakuwa zimeibuliwa katika vikao hivyo. Lakini pia vikao hivyo sasa vya kisekta vinaangalia masuala yaliyoibuliwa katika ngazi ya wilaya, katika ngazi ya mkoa na kuja katika ngazi sasa ya wizara. Kwa hiyo unakuta katika ngazi ya wizara pale kwenye zile Ministerial Public Private Dialogue, Mheshimiwa Waziri anakuwepo na katibu mkuu anakuwepo, pamoja na viongozi au wakurugenzi wa idara mbalimbali, au kama ni commission mbalimbali, wanakaa wote kwa ujumla, wanasikiliza zile hoja zote za sekta na wanazitatua au wote wanachagiza au wanachangia namna ya kuzitatua. Kwa hiyo wakikubaliana namna ya kuzitatua basi wanazitatua, lakini zikionekana kwamba kweli bado zinahitaji labda nguvu zaidi, kwa maana sasa zije kwenye ngazi ya kitaifa, kule tunakutana na Baraza la Taifa la Biashara ambako mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye pia yeye sasa ndio mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Biashara au mwenyekiti wa TNBC. Kwa hiyo pale ndipo tuna wajumbe 25, wa 25 kutoka sekta binafsi na 25 kutoka sekta ya umma. Na wale 25 kwa ujumla ndio mawaziri wote 25 ndio wanaingia pale kwenye baraza. Na huku upande wa sekta binafsi wale viongozi wote wa sekta binafsi 25 na wao wanaingia kwenye ile baraza. Kwa hiyo kwa ujumla tunakuwa na wajumbe 50 na Mheshimiwa Rais anakuwa ni mwenyekiti na pia sisi kama TNBC tunakuwa ndio secretariat sasa ya kuhakikisha kwamba tunaandaa hayo mabaraza, tunaandaa zile makabrasha au nyaraka za baraza na za hoja zile za majadiliano zote tunazileta, ajenda zote tunazileta, then majadiliano yanaanza, yanaendelea mpaka kufikia mwafaka kwamba tatizo hili lipo, kila mtu analitambua, sasa tulitatue vipi? Kwa hiyo kwa ujumla vikao vyetu hivi ni kwa ajili ya kutatua matatizo yanayohusiana na mazingira ya biashara katika nchi yetu, na lengo letu kubwa ni kukuza uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo utaona kwamba baraza kwa ujumla limejikita kuhakikisha kwamba linaboresha mazingira ya biashara katika ngazi zote, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, ngazi ya wizara na ngazi ya taifa kwa ujumla, ili tuhakikishe kwamba uchumi wetu unakuwa bila shida yoyote, unakuwa kwa smoothly, yani unakuwa bila changamoto ambazo tunaweza kuziondoa. Sasa zile nyingine, kuna changamoto zingine ambazo zinatoka nje ya nchi. Ndio maana mnamuona sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ndio mwenyekiti wa TNBC huwaga anaandaa ziara, anaangalia ni nchi gani ambayo tuna changamoto nayo kibiashara. Basi anafunga ziara, anaandaa ziara, anaenda kuwatembelea. Tuliona tulikuwa na changamoto nyingi sana hapa Kenya, tulikuwa na vikwazo vingi zaidi ya 60, lakini Mheshimiwa Rais alifunga ziara, tukaenda Kenya, tukaongea na viongozi wa Kenya, Pamoja na wafanyabiashara wa Kenya, pamoja na serikali kwa ujumla ya Kenya. Tukaingia mpaka bungeni tukahutubu. Mheshimiwa Rais.
Katibu Mkuu umeelezea kwa upana kidogo kuhusiana na baraza kuanzia mwanzo chini mpaka juu kwa ngazi ya mwenyekiti ambaye ni Mheshimiwa Rais.
Yes. Yes. Yes.
Lakini umesema kwamba mkutano wa mwisho, baraza la mwisho nafikiri linakusanya kuanzia chini mpaka juu na mnajadili hoja zile.
Ndio. Zile hoja zile zote
Sasa kwa kipindi ambacho ulikuwepo kwenye madaraka, hoja za msingi ambazo zimetoka chini mpaka juu mmezijadili, sana sana changamoto kubwa imekuwa wapi kwenye biashara?
ndio. Asante sana ndugu mtangazaji. Changamoto kubwa ambayo tumekuwa tunaiona ni changamoto ambazo zinahusiana na tozo. Tozo pamoja na makato mbalimbali. Hizo ndizo tumeziona na shukuru kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesimamia sana utekelezaji wa ile taarifa au nyaraka ya blueprint au tunakiita mkumbi Kiswahili chake, lakini ni Blueprint for Regulatory Reforms. Kwa hiyo ni mpango wa kuboresha mazingira ya biashara nchini. Kwa hiyo kifupi chake tunaita mkumbi. Kwa hiyo kutokana na changamoto hizo ambazo zimetokea, basi tumejikuta kwamba tunatengeneza hiyo nyaraka, na hiyo nyaraka ndiyo sasa serikali ya awamu ya sita imeisimamia kidete kuhakikisha kwamba zile tozo, makato na kodi zile ambazo zilikuwa hazistahili zote zinaweza kuondolewa. Na hilo ni swala ambalo tumeliona, lakini pia tumepata swala lingine ambayo pia taasisi ya sekta binafsi ilisimamia mradi mkubwa sana ambao ulitekelezwa kwa muda wa miaka karibu 5, na lengo ilikuwa ni kujengea ujuzi vijana wetu hasa walioko viwandani, lakini pia kuwafundisha ujuzi kupitia vyuo vya VETA, lakini pia kusaidia uwezekano wa kuwalipia mikopo. Kwa hiyo kuchangia pia katika ile bodi ya mikopo kwa ajili ya elimu Tanzania. Kwa hiyo hilo nalo ni swala ambalo serikali ya awamu ya sita imeendelea kulifanyia kazi kwa upana wake. Lakini pia kulikuwa na changamoto za vikwazo mbalimbali, vikwazo ambavyo au pia hata hizi vitu ambavyo vinazuia ufanisi wa kibiashara, zile non-trade barriers kati ya nchi na nchi, lakini pia ndani ya nchi yetu pia. Kwa hiyo tumekuwa tunaviondoa vikwazo vile. Unakuta mahali pengine kuna unataka kupita barabarani, unakuta kuna watu wameweka pale kizuizi. Sasa vizuizi vyote hivyo tumeweza kuviondoa. Lakini kwa ujumla pia miundombinu na yenyewe ilikuwa ni shida kubwa, ilikuwa inazuia ile flow au mtiririko wa bidhaa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yote hiyo sasa hivi tunaona kwamba barabara zimeboreshwa, miundombinu ya barabara kijijini kule kutoka kwenye mashamba kuja kwenye barabara kubwa zile trunk roads, yote hiyo tumeona inazidi kuboreshwa. Lakini pia masuala mazima ya umeme tumeona kabisa kwamba nchi sasa yote karibu inaelekea kupata umeme, kwa sababu watu walikuwa wanapata mazao mbalimbali, watu walikuwa wanashindwa hata kupata mafuta kwa ajili ya kuendesha matrekta yao kwa sababu kulikuwa na shida ya umeme. Lakini sasa hivi tunaona kupitia REA sehemu nyingi sana kuna vituo, kuna umeme. Tunaona hata vituo vya mafuta vimeweza kujengwa. Tunaona hata matrekta sasa yana uwezo wa kwenda kupata mafuta katika maeneo jirani. Lakini pia tunaona pia hata wakulima mbalimbali pamoja na wafugaji wameweza kuwa na freezers na friji kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kama ni maziwa mtu anakamua, maziwa yake hayaharibiki. Kama ni kuku wake akimchinja, ana uwezo wa kumtunza na kumhifadhi kwenye ubaridi kupitia hizo freezer na vitu mbalimbali.
Sawa. Daktari umezungumza mengi.
Na lakini lingine labda niseme lilikuwa ni ule urasimishaji. Swala zima la watu walikuwa wanajaribu wamachinga kwa ujumla, watu walikuwa wanafanya biashara holela, lakini sasa tumeona kabisa kwamba serikali ya awamu ya sita imejaribu kuwapanga wale wamachinga pamoja na wafanyabiashara wale ambao wanafanya kwenye leseni kwenye maduka, wote hao wameendelea kusimamiwa vizuri, na wengine kwa kweli wanaanza kulipa kodi vizuri, na tunaona hata ongezeko la kodi. Kwa mfano mwezi jana, mwezi wa 12, TRA ilikusanya karibu trilioni 2.7 karibu nukta saba, almost zinakaribia 3, kwa mara ya kwanza ikavunja rekodi. Hii inaonyesha kwamba sasa mazingira ya biashara yanazidi kuwa mazuri, Vile vizuizi au vitu ambavyo vilikuwa vinaleta changamoto katika mazingira ya biashara vinaondolewa na watu wanazidi kulipa kodi na makusanyo ya kodi yanaonekana. Yeah.
Sawa, tutazungumza baadaye kidogo kuhusiana na dhamira.
Ndio, ndio, ndio.
Kuna vitu hapo umevitaja, basi na mimi ningetamani kuvijua zaidi hivyo vitu, lakini tujikite kidogo tu kwenye masoko.
Ndio. Yes.
Moja kati ya majukumu ambayo mmejiwekea, ukiingia tu kwenye tovuti ya Baraza la Biashara utakuta pale imeandikwa namba 1 ni kufanya tafiti na kupitia kwenye masuala ya kijamii, lakini pia na maendeleo ya kiuchumi pamoja na sera ambazo zimewekwa.
Ndio. Ndio.
Sasa nilikuwa natamani kufahamu kwa tafiti ambazo mmeshazifanya, mmefahamu kwamba Tanzania ina upana wa masoko ya bidhaa ambazo zinazalishwa Tanzania ukoje mpaka sasa hivi?
Ndio. Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli Tanzania ni nchi yetu ambayo imebahatika na ni nchi ambayo imekuwa kwanza tunazalisha karibu kila kitu ambacho kinahitajika huko duniani. Kwa hiyo tunazalisha madini, tunazalisha mazao ya kilimo, tunazalisha samaki, tunazalisha nyama, tunazalisha bidhaa nyingi sana kwa kutumia ardhi yetu, lakini pia kutumia maji yetu, tunazalisha bidhaa karibu zote. Na ndio maana utaona kwamba nchi yetu kwa ujumla hatuwezi kujisema kwamba tunazalisha zao la aina moja. Utaona hata mchango wetu katika uchumi wetu umechangiwa na vitu mbalimbali sana. Utaona kilimo kinachangia karibu
Asilimia 26 mpaka sasa,
utaona, lakini pia kukua kwake unaweza ukaona kwenye 3% mpaka 4%.
4.2.
Utakuja kwenye madini huku tunachangia karibu 9.8%, lakini pia growth yake au ukuaji wake karibu 9.8. Ukija kwenye huduma ndiko, yani huduma kwa maana ya fedha, bima, tehama ni zaidi ya 20%. Na utaona hata
TEHAMA lakini yenyewe iko 1.1 mpaka sasa.
of course tehama kwa upana wake, namaanisha tehama kwa upana wake.
Sawa.
Ukija hata kwenye hizi taasisi za fedha zenyewe sasa hivi nyingi sana, ukiona hata mchango wake umefika karibu 14%, lakini ukiangalia component kubwa ni tehama, si ndio? Ni mifumo ya fedha ambayo inatumika. Yani ukija kwenye manufacturing pia utaona tunachangia karibu 8% na tunakuwa karibu 5%. Kwa hiyo utaona kwa ujumla ni kwamba construction pia tunachangia karibu 8%, lakini pia kukua kwake ni karibu 3%. Kwa hiyo kwa ujumla utaona kwamba uchumi wetu haujawa ni wa sekta moja. Ni nini maana yake? Ni kwamba sisi bidhaa zetu zote zinazalishwa na zinapata masoko pamoja na huduma ambazo tunazitoa na zenyewe zinapata masoko. Kwa hiyo tuseme kwamba sisi kama Tanzania bidhaa zetu kwa ujumla wake zina masoko, na hii yote ni kwa sababu serikali imeendelea kuboresha mazingira ya biashara na tumeendelea kuhakikisha kwamba viwango vya bidhaa zetu zinazozalishwa kuanzia kilimo pamoja na madini pamoja na almost kila kitu kinachozalishwa kinazalishwa katika ubora wake ili kiweze kuuzwa urahisi kwa bei, kwa thamani, lakini pia kiweze kuuzika kirahisi nje ya nchi. Lakini swala lingine ni kwamba jue ndugu mtangazaji kwamba sisi bidhaa zetu kwa ujumla bado ziko organic, hasa zile za kilimo za mashambani ziko organic. Kwa hiyo dunia nzima sasa hivi inajitahidi sana kutafuta bidhaa za namna hiyo. Sisi kiwango chetu cha kutumia mbolea hakijawa kikubwa sana, na hiyo imekuwa ni faida kwetu kwa sababu nchi nyingi zilizoendelea sasa hivi zinahitaji bidhaa za namna hiyo. Kwa hiyo kwa ujumla nchi yetu, ardhi yetu bado ina rutuba nzuri na inasaidia sana kukuza bidhaa au kuzalisha bidhaa ambazo zinakubalika. Kwa hiyo kwa masoko kwa ujumla niseme tunalo soko kubwa, kuna soko la Jumuiya ya Afrika Mashariki, tuna soko la SADC, tuna COMESA na sasa hivi tunaenda after ile.
Kwamba tunavuka mipaka.
Yes. Yes, tunavuka mipaka. Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla soko la Tanzania, nchi zote hizi ambazo tunasema ziko mgongoni kwetu, nchi ambazo ziko nchi kama za DRC, nchi za Burundi, nchi za Uganda, nchi za Rwanda, nchi za Zambia, Malawi, Zimbabwe, zote hizo ni nchi ambazo hizo ni soko la bidhaa zetu. Lakini ni soko sio tu la bidhaa ambazo hata Tunazalisha hapa nchini ni soko pia hata kwa bidhaa ambazo tunanunua ndani ya nchi na tunauza. Kwa mfano bidhaa nyingi sana tunanunua kutoka nchi ya China, ambayo tunasema China ndio kiwanda cha dunia. Sisi tunanunua hizo bidhaa nyingi na tunaziingiza ndani ya nchi yetu, na zingine tunapeleka kuuza hata nchi ambazo ziko landlocked au zile ambazo zinahudumiwa kupitia bandari yetu ya Dar es Salaam, bandari ya Mtwara pamoja na bandari ya Tanga. Kwa hiyo utaona kwamba tuna masoko karibu kila bidhaa ambazo tunazalisha katika nchi yetu, tunayo masoko. Labda of course katika mazao mengi ya kilimo ambayo tunauza, mengi bado tunajaribu kuyapitisha katika nchi ya jirani. Lakini nikuhakikishie tu ndugu mtangazaji kwamba serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imejikita kuboresha miundombinu katika mipaka, katika viwanja vya ndege na katika bandari, kuhakikisha kwamba bidhaa zetu sasa zinapata miundombinu ya kuzihifadhi ubora wake ili ziweze kuuzwa nje ya nchi bila kuharibika wala bila kupunguza ubora wake. Kwa hiyo sasa hivi tunashirikiana, serikali inashirikiana na sekta binafsi kuhakikisha hiyo miundombinu inawekwa katika bandari, kwa mfano Dar es Salaam, katika viwanja vya ndege, kwa mfano kule Mwanza, kuna vimetengenezwa miundombinu kuhakikisha kwamba samaki wanaozalishwa pale Ziwa Victoria hawaharibiki mpaka pale wanapopelekwa kuuzwa nje ya nchi. Tunahakikisha kwamba sasa hivi katika bandari ya Dar es Salaam tunajenga hiyo miundombinu, zile cold chains, cold rooms zote tunahakikisha zinajengwa pale ili kuhakikisha zinahifadhi mazao yetu na bidhaa zetu au commodities zetu mpaka pale zinapoweza kuweza kupandishwa meli na kwenda kuuzwa katika masoko ya Ulaya, masoko ya China, masoko ya Uarabuni, pamoja na masoko mengine ambayo yana hata nje nchi, kwa mfano nchi za magharibi. Kwa ujumla hata nchi za Asia huku, kwa mfano nchi kama India wanachukua sana korosho zetu sasa hivi. Nchi za China wanachukua sana malighafi zetu kwenda kuzalishia viwandani.
Sawa, sasa labda nikukatishe kidogo daktari hapo.
Yes. Ndio.
Kuna vitu umevitaja na mimi nataka nivifahamu zaidi.
Yes.
Kabla sijavifahamu hivyo ni kwamba majuzi mlifanya mkutano wenu wa mwisho, mliwaita wadau wa masuala ya madini.
Ndio. Yes.
Na tunavyofahamu kwa mujibu wa tovuti ya World Export imesema kwamba Tanzania inaongoza kutoa nje zaidi madini na inaingiza dola bilioni 4.
Ndio.
Hizi si takwimu rasmi kwa sababu ni tovuti tu imeandika, ambapo mchango wake ni zaidi ya asilimia 46 kwa vitu vyote ambavyo vinasafirishwa nje. Lakini moja kitu ambacho bado kilipigwa kelele kwenye ule mkutano ni masoko.
Masoko.
Wadau walisema kwamba bado kuna changamoto ya masoko ya madini na bado Tanzania inaongoza kwenye kwa mujibu wa hii tovuti kwamba bado inapeleka madini mengi nje ya nchi, na ndio kitu ambacho inakisafirisha zaidi.
Ndio.
Watu wakiwa wanalalamikia masoko kwa tafsiri hiyo, unadhani hapo watakuwa wanamaanisha nini?
Asante sana ndugu. Kwa hiyo ninachoelewa kwamba bidhaa zetu zinaweza zikakuta au zina changamoto ya masoko ni kwa sababu nyingi, na hata yakiwa madini bado tunayauza nje yakiwa bado hayajaongezewa thamani. Kwa hiyo hiyo na yenyewe
Ikiwa hafi.
yakiwa bado ghafi, yes. Sasa utaona kwamba hayo kidogo hiyo na yenyewe ni changamoto. Na ndio maana utaona sasa serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa TNBC, ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anajitahidi sana kuhakikisha kwamba tuna add value au tunafanya, kama ni katika swala la madini, tunafanya kitu kinaitwa beneficiation. Yaani tunahakikisha madini yale yanachongwa na yanaongezewa thamani. Na yakiongezewa thamani pamoja na kuchongwa, yanaweza yakatusaidia kuongeza thamani na kufikia ubora au kutengeneza bidhaa ambazo zikakidhi masoko ya walaji mbalimbali. Kwa hiyo utaona kama madini kama Tanzanite, sasa hivi ukiangalia pale kwenye mgodi wa Mererani, serikali imewekeza hela nyingi sana.
Tunajaribu kutengeneza pale miundombinu ili kuhakikisha kwamba value addition au ongezeko la thamani linafanyika kabla Tanzanite haijapelekwa nje. Lakini pia ukiangalia kuna viwanda vimetengenezwa kule Mwanza, vingine kule kuna Stamico, kuna sekta binafsi pia wamewekeza kule. Tumetengeneza mpaka masoko mbalimbali, masoko yetu ya madini yameundwa karibu kila mkoa. Lengo ni kuhakikisha kwamba madini yale yote ambayo yanauzwa katika yale masoko yananunuliwa ya kutoshwa, alafu yanapelekwa kwenye viwanda vya kuongeza thamani, refineries mbalimbali, ili sasa yatakapokuwa yanaenda kuuzwa yanakuwa yanauzwa kama madini ambayo yameongezewa thamani. Na hiyo tunaamini kabisa kwamba uhitaji au demand kwenye bidhaa za namna hiyo zilizoongezwa thamani itapata soko kubwa zaidi. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba sasa hivi jitihada kubwa ya serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba bidhaa zote zinazouzwa ndani ya nchi zinaongezewa thamani na ili ziweze kupata soko au wateja wengi zaidi ambao ni walaji kwa ujumla wake. Lakini pia ndugu mtangazaji, katika kufanya hivyo kuongeza thamani, pia tunapata ajira. Tunapata ajira, lakini pia tunapata fedha za kigeni nyingi zaidi. Unajua ukiuza bidhaa ghafi hata bei yake huwa ni ghafi, huwa ni ndogo. Sasa ukiuza bidhaa ambayo tayari imeongezewa thamani, ina maana tutapata fedha nyingi zaidi za kigeni na nchi yetu itazidi kupata faida kubwa zaidi. Na kama unavyojua sasa hivi fedha za kigeni kwa ujumla zimekuwa adimu duniani. Kwa nini zimekuwa adimu? Huko Marekani ambako zinatoka hasa dola, mfumuko riba imepanda sana. Na wale kutokana na ile tunaita sera yao ya fedha au monetary policy yao ni kuhakikisha kwamba wanatumia riba kudhibiti mfumuko wa bei. Mfumuko wa bei gani? Mfumuko wa bei za dola kule Marekani. Sasa wanazidi kupandisha riba yao ili kuhakikisha kwamba ule mfumuko wa bei kule Marekani wanaudhibiti. Sasa kutokana na kupandisha riba kule Marekani, wadau wengi wameshindwa kuzikopa zile fedha kutoka kule kule au kutoka kwenye taasisi ambazo ziko kule kule. Sasa madhara yake kumekuwa na upungufu wa dola duniani, na madhara yake sasa tunajikuta kwamba zinakuwa scarce. Kwa hiyo kutokana na kuongeza thamani na tukaweza kuuza bidhaa zetu kwa bei nzuri zaidi katika hizo hela za kigeni, ina maana inatusaidia sisi kupata hizo dola ambazo tunazihitaji katika kuimport, kuagiza bidhaa kutoka nje ya nchi. Na kama unavyofahamu nchi yetu ina import bidhaa nyingi sana kutoka China na kutoka nchi zingine za Ulaya na hata kutoka Uarabuni pia, hasa mafuta. Vyote hivyo tunatumia fedha za kigeni. Kwa hiyo kutokana na kuongeza thamani na soko la bidhaa zetu kuongezeka, imetusaidia kupata fedha za kigeni ambazo zimetusaidia kukidhi mahitaji yetu ya uingizaji au uagizaji wa bidhaa kutoka nje ili kuboresha maisha ya Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo hiyo ni faida chache tu ambazo ndio.
Sawa, sasa daktari umezungumza sana, lakini umegusia kuhusu sera na mimi naomba nizungumze hapo hapo.
Ndio.
Utakachogusia wewe na mimi nagusia hapo hapo. Sawa, sasa kabla sijarejea kwako nimkumbushe tu mtazamaji kwamba una nafasi ya kuwa sehemu ya mjadala huu, mjadala wa biashara. Bila shaka biashara ni sekta ambayo inagusa kila mtu, ndio inayoingiza pato la moja kwa moja kwa kila mtu.
Yes. Yes.
Sawa, sasa una nafasi ya kuandika ujumbe wako ama kunipigia simu. Nambari ni 0736 06 07 06. Bila shaka Mlimani Radio inasikika kwa usikivu mzuri zaidi kwa ukanda huu wa Pwani. Sawa, sasa daktari umezungumza mengi, lakini kwa ufupi nizungumze niseme kwamba tunafahamu, tumesikia mara kadhaa kwamba leo utasikia korosho ya Tanzania imepata nafasi Marekani.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Bila shaka mwaka mmoja nyuma au miaka miwili nyuma tumezungumza, tumesikia hilo. Tukasikia tena kahawa ya Tanzania imeshinda huko, jamani, imekuwa kahawa wameionja, wamesema imekuwa kahawa bora zaidi. Lakini pia ukienda kwenye takwimu zinakuonyesha kwamba nyama ya Tanzania inauzwa zaidi nje. Lakini ukikaa vizuri, ukitembea sasa huko nje kwenyewe, utakuta kuna baadhi ya nchi zinauza zaidi nje, labda kwa sababu ya miundombinu yao tuseme. Kwa mfano mzuri, sisi tunazalisha wine kwa lugha ya Kiingereza, kilevi hicho Wine, si ndio?
Ndio.
Dodoma bila shaka.
Ndio.
Lakini ukienda nje utakuta waini kubwa nyingi sana ni ya Afrika ya Kusini, Kenya na maeneo mengine. Hata hizi chai ambayo tunasema kwamba sisi ni nchi ya nne Afrika kwa uzalishaji, lakini pia ni kwa utoaji kwenda nje ni ya tano.
Ndio.
Lakini ukienda huko nje utakuta kwa asilimia kubwa sio zile za Tanzania ambazo zimetapakaa, ambazo tutakutana za kirahisi.
Ndio.
Sera ya usafirishaji ikoje na uingizaji wa bidhaa ikoje? Inazungumziaje kuhusiana na hivyo vitu kwamba ni kila mtu akiamka leo asubuhi basi ataenda kupeleka nje, ama ni kuna sera inasimamia kwamba bwana, kwa sababu sisi sasa tumesikia kahawa yetu nje inauza, basi tunaomba wakulima mfanye moja mbili tatu.
Mm. Ndio.
Kama Baraza la Biashara hii sera imewapitia labda?
Asante sana ndugu Maganga.
Mm,
Kwa kweli kuhusiana na swala la usafirishaji ni kweli kwamba tunayo sera na sera yetu ni kuhakikisha kwamba tunaboresha miundombinu ya kusafirisha hizo bidhaa tena kwa gharama nafuu.
mm,
Kwa hiyo ndio maana utaona sasa hivi tunajitahidi sana kuhakikisha tuna miundombinu yote ambayo inatuunganisha na nchi majirani yote inakuwa bora. Lakini pia kama nilivyotamka kwamba hizo bidhaa ambazo zinauzwa huko nje na nyingine unakuta labda zinaonekana kwamba zinatokea zaidi kwenye nchi za jirani, ni kama ambavyo nilitamka pale kwamba kuna baadhi ya miundombinu ambayo sisi kama nchi tulikuwa bado hatunayo.
mm, mm,
Na niseme kwamba miundombinu hii mingi huwa imejengwa na sekta binafsi. Na katika nchi yetu ya Tanzania, sekta binafsi kwa kweli tuseme ukweli, awamu hii ndio inaibuka sasa, inajengeka. Ndio inajengeka. Ndani ya muda wa miaka 3 kwa kweli tumeona maendeleo makubwa sana ya sekta binafsi.
mm,
Na imekuwa inapata uhuru hata kuongea na mheshimiwa mkuu wa nchi, inaongea na viongozi wote waandamizi wa serikali. Kwa hiyo tuseme kwa ujumla ndio sekta binafsi sasa inajengeka na ndio imefunguka.
mm, mm,
Kwa hiyo ndio maana sasa tunawahamasisha kupitia ubia au PPP, Public Private Partnership, kujenga hiyo miundombinu ikiwemo ile ya cold chains ambayo ndio inasaidia kuhakikisha inahifadhi mazao yetu na bidhaa zetu kama ulizotamka, kama chai, kahawa, maparachichi, vyote hivyo viweze kupata kuhifadhiwa na kulinda ubora wake bila kuharibika hadi vitakapoweza kuuzwa nje ya nchi kupitia miundombinu mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana utaona tunaboresha kama nilivyosema bandari zetu, tunaboresha miundombinu ya viwanja vya ndege, tunaboresha miundombinu katika mipaka yetu kuhakikisha kwamba sasa usafirishaji wa bidhaa hizo unawezekana kupeleka moja kwa moja kwenye masoko yale ambayo tumeyalenga badala ya kupitia nchi za jirani. Kwa hiyo kwa ujumla serikali na sera kwa ujumla zinazidi kuboreshwa, zinazidi kuimarishwa ili kuhakikisha miundombinu ya usafirishaji wa bidhaa hizo au commodity zote hizo kama ulizotaja kahawa, chai, maparachichi pamoja na vinginevyo inakuwa bora.
mm,
Na lengo ni kuhakikisha kwamba bidhaa zetu zinasafirishwa katika ubora wake na katika viwango ambavyo vinakubalika, na kama ambavyo nimekuambia pia kwamba lengo kubwa lingine ni kuhakikisha tuna export au tunasafirisha bidhaa ambazo zimeboreshwa au zimeongezewa thamani.
mm.
Kwa sababu hiyo
Hiyo itaanza lini?
sasa hivi ninavyosema ni kwamba inaendelea miundombinu katika bandari ya Dar es Salaam inajengwa.
Mm, mm,
Ukiangalia hata katika kule kama nilivyokutajia kule Mwanza imejengwa, na miundombinu katika viwanja vya ndege pia inajengwa.
mm,
Hivi tunavyoongea kule KIA kuna utaratibu wa tunataka kuingia PPP ili kujenga miundombinu kama hiyo. Kule Mwanza ilishajengwa ya kusafirisha samaki. Hapa Dar es Salaam kuna sekta binafsi tayari wameshajenga cold rooms kwa ajili ya kuhifadhi chai ambayo tunategemea hiyo cold room zitakuwa zinapokea chai hata kutoka nchi za Rwanda, nchi za Burundi, nchi za Malawi na nchi za Zambia. Kwa hiyo vyote hivyo ni kuhakikisha tumeruhusu, sera yetu imeruhusu watu binafsi kuweza kushiriki katika ujenzi wa miundombinu hiyo ili bidhaa zetu zote ziweze kuhifadhiwa katika ubora wake na katika viwango vyake kabla hatujaenda kuuza nje ya nchi.
mm.
Kwa hiyo kwa ujumla niseme na ukiangalia hata reli SGR inayojengwa yote hiyo Itasaidia sana kuweza kuleta bidhaa kutoka kona zote ambako itakuwa inapita ili kuweza kuzileta katika hizo miundombinu ambayo inajengwa katika bandari yetu ya Dar es Salaam pamoja na viwanja vya ndege vya Dar es Salaam na Mwanza pamoja na Zanzibar kwa ujumla wake.
Sawa daktari,
Na tunategemea pia hata kuweka miundombinu kama hiyo katika uwanja wa Songwe ili kuweza kukusanya mazao yote kutoka kule Mbeya, kutoka Rukwa, kutoka Songwe na maeneo mengine Ruvuma kule Songea, ili kuhakikisha kwamba inasafirishwa na kuletwa Dar es Salaam au kupelekwa nje nchi kwa ajili ya urahisi zaidi wa usafirishaji. Lakini zaidi ya hapo kuna ndege inanunuliwa.
Daktari, kwenye hiyo nyanja umezungumza mengi sana na kuna namna kodi, mifumo ya kodi ilivyo, wengi wanadai kwamba wanaipitia.
Okay. Ndio.
Tunafahamu kwamba Baraza la Biashara mna mashirikiano makubwa na wanahusika na masuala ya kodi, lakini hata mwanzoni ulinieleza kwamba mchakato mzima wa masuala ya kodi mnayapitia kuangalia kuhakikisha kwamba kuweka uwekezaji sawa.
Ndio.
Lakini tunafahamu pia kwamba Tanzania ndio ni moja kati ya nchi 24 ambazo zinasemekana kwamba zinavutia zaidi uwekezaji barani duniani tuseme, lakini pia ni moja kati ya nchi 20 ambazo zinakuwa kwa kasi duniani.
Ndio.
Dar es Salaam ni jiji la 10 Afrika ambalo linakuwa kwa kasi kubwa sana, lakini kikubwa ambacho kinazungumzwa hapo sasa ni masuala ya mfumo wa kodi.
Ndio.
Sasa kama Baraza la Biashara, nyinyi mmepiga hatua gani kushauri mfumo huu wa kodi ambao umezungumzwa, unazungumzwa tuseme?
Ndio. Asante asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli nafikiri tumekuwa tukisikia wote habari njema. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa anasema kabisa wazi kwamba kwanza hataki kodi ya dhuluma, hataki kumdhulumu mtu. Maana yake nini? Hataki kodi ambayo inakula mtaji wa mtu. Unaona? Kwa hiyo amesema anataka kodi ambayo ni ya haki. Sasa kodi ya haki maana yake nini? Sasa sisi kama wataalamu tunapotafasiri kodi ya haki, maana yake ni kwamba ni kodi ambayo inatozwa kwenye faida, sio kwenye mtaji wa mtu. Kwa hiyo kwa ujumla sasa hivi serikali ya awamu ya sita inafanya tathmini kuangalia uwezekano wa kuachana na kodi ambazo zina deplete au zinakula mitaji ya Watanzania. Kwa hiyo hilo ni hatua kubwa sana ambayo mimi na imani kabisa hata ukifanyia uchambuzi utaona ni kitu cha mafanikio makubwa ambacho kitaifanya sekta binafsi iweze kukua kwa haraka sana katika nchi yetu. Kwa hiyo hilo ni swali ambalo ni moja wapo kubwa sana ambalo kwa kweli tuna sisi wenyewe watu wa sekta binafsi actually nikiongea nao wanafurahi sana na wanajivunia serikali ya awamu ya sita na particularly Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa TNBC anaipenda biashara. Kwa hiyo wanampongeza na wanamsifu na wanamuona kwa kweli ni rais mwenye mtizamo mpana wa kujenga uchumi, wa kukuza uchumi kwa sababu ya hiyo hatua ya kutaka kuondoa kodi ambazo zinakula mitaji ya watu. Kwa hiyo niseme kwa ujumla ni kwamba sasa tunaelekea kutoza kodi ambazo kwenye faida. Kwenye faida. Kwa hiyo ukipata shilingi 100, toa kodi. Ukitoa shilingi 30 kama kodi, 70 utabaki nayo na mtaji wako utakuwa pale pale. Kwa hiyo kwa maana hiyo hata uchumi wa mtu mmoja mmoja na uchumi wa nchi kwa ujumla utakuwa.
Nimejikita zaidi kwenye jukumu namba 4 ambalo mmejiwekea nyinyi kama Baraza la Biashara, ikisimamiwa na mwenyekiti mwenyewe Rais, ni kuhakikisha mnasimamia sera, utekelezaji wa sera zilizotungwa kwenye masuala ya biashara.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Lakini bila shaka mtakuwa mna ni sehemu ya kushauri sera zenyewe. Nizungumze kidogo kuhusu masoko, lakini sasa hivi nazungumza masoko ambayo yanaonekana kwa macho, masoko ya bidhaa ambazo zinazalishwa ikiwemo bidhaa za madini, bidhaa za chakula na viwandani.
Ndio. Ndio.
Moja kati kitu ambacho kimefanya China imeendelea ni masoko, na kule China kuna soko moja kubwa linaitwa U. U lina zaidi ya kilomita milioni na plus, sio kilomita, ni zile uko square meter, yes, milioni na plus, na ni soko kubwa zaidi.
Square. Square meter.
Sisi Tanzania tuna masoko ambayo yamejengwa, Masoko ya nafaka na masoko mengine, lakini ukipita kwenye baadhi ya masoko bado masoko yale hayafanyi kazi kwa 100%. Lakini ukipita kwenye jiji la Dar es Salaam kila sehemu kuna biashara. Narudi hapo kwenye nyinyi kama wajibu wenu kuhakikisha sera zilizotungwa zinatekelezwa au kushauri pia sera kwenye swala la masoko kama hayo.
Ndio.
Sasa kama taifa tutafanya vipi kama ikiwa masoko hayana wafanyabiashara mengi, lakini wafanyabiashara wapo na wapo mtaani?
Sawa sawa.
Kama nchi tunafanyaje? Tutafika?
Ya, asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa labda nianzie kwenye lile ulilosema kwamba sera zetu zikoje, pamoja na kwa ujumla niseme sera zetu zote za ambazo serikali ya awamu ya sita inazipigania, sera, sheria, kanuni na taratibu mbalimbali ni za kuhakikisha kwamba tunapunguza gharama za kufanya biashara. Kwa hiyo tunajitahidi kuboresha mazingira ya biashara kuhakikisha
Lakini gharama za masoko zimeongezeka daktari, kutoka 300 mpaka 100, kutoka 100 mpaka 500 kwenye masoko hayo ya biashara.
na ndio maana nasema kwamba sasa sisi sheria zetu na sera na kanuni mbalimbali tunahakikisha kwamba zinashusha. Kwa hiyo kama kuna labda mahali ambako wao wanapandisha, hiyo ni kinyume kabisa na utaratibu wa ile nyaraka ya Mkumbi blueprint. Kwa hiyo lakini lengo la serikali ya awamu ya sita ni kuhakikisha tunashusha gharama zote za ufanisi wa biashara, iwe sokoni, iwe dukani, iwe mahali popote. Huo ndio msimamo wa serikali ya awamu ya sita, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, kuhakikisha tunashusha gharama zote ambazo sio za lazima kumuingiza mfanyabiashara kwenye gharama hizo. Lakini pia tunahakikisha kwamba bidhaa zetu zinaongezewa thamani. Sera zetu ni kuhakikisha bidhaa zetu zinaongezewa thamani. Unajua bidhaa ikiongezewa thamani itauzwa kwa bei ya juu, na ile bei itakuwa inaweza kuafford au kufidia zile gharama zingine ambazo mfanyabiashara amelazimika kuziingia. Kwa hiyo kwa ujumla utakuta sera zetu zinalenga kuboresha, kuhakikisha kwamba thamani ya bidhaa zetu zinaongezeka, lakini pia gharama za bidhaa hizo sokoni au kwenye uzalishaji zinashuka. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo ninasema ni la kisera na ndilo ambalo tumeliangalia. Lakini ukija kwenye ishu ya masoko kwamba masoko labda katika nchi yetu yamekuwaje, kwa ujumla ni kwamba serikali imehakikisha kwamba inajenga masoko kila eneo. Wewe ni shahidi, utaona kabisa kwamba hii serikali ya awamu ya sita imekuwa inajenga masoko karibu kila mji, kila urban area, kila mkoa karibu masoko yamejengwa na yameboreshwa vizuri, na serikali imezidi kuhamasisha wafanyabiashara kufanyia bidhaa sokoni. Na hata tukiangalia hata hivi juzi hapa kwenye nani ya urafiki pale tulikuwa tunasema soko la ndizi pale, mahakama ya ndizi, si ndio? Tunaona ni eneo ambalo watu walikuwa wamekaa kaa tu, lakini tunaona serikali ya awamu ya sita imeshawakabidhi wale wafanyabiashara wadogo wadogo wa machinga pale.
Daktari, muda wetu unakwenda kidogo, tunakimbizana muda, lakini naona mambo ya kuzungumza yamekuwa mengi kidogo.
Ndio. Ndio. Yes.
Sasa tuhamie kwenye tuseme uchumi wa kidijitali, Waingereza wanasema digital economy, ambao kwa kiasi kikubwa unaingia duniani.
Ndio. Ndio.
Lakini kabla sijaingia huko, ni some jumbe chache tu ambazo tumetumwa hapa.
Sawa.
Jumbe nyingi naona ni salamu. Nasema kaka, nawapata vizuri kutoka Majoho, Lawate hapa by J ameandika hivyo. Sasa daktari, unapajua Lawate
Hey, unajua Dar es Salaam ina ndio ni Dar es Salaam ila ni vitongoji.
ni Dar es Salaam, lakini sawa.
Unajua Dar es Salaam hii kila mahali pana jina lake.
Sawa, sema nawapata vilivyo. Kwa jina naitwa Shaibu Kumbilo, nipo Kimanzichana, bila shaka unapafahamu. Anasema Magwa Mabibo, nina swali kimawazo na kuongea kuhusu sekta binafsi. Mnaelezea vizuri, ila kwa kumfikia rasilimali watu imekuwa ni tatizo. Hamfikii mwananchi nini shida kati ya rasilimali watu na sekta? Je, nini kifanyike ili sekta na wananchi wawe kitu kimoja? Sawa, huyo ni Magwa ametuuliza hivyo.
Okay.
Nafikiri nyingine zote ni salamu. Anasema Daudi Siwale toka Yongwe Chanika, sawa, hongera sana, amekupa hongera kwa bila shaka kwa maelezo mazuri.
Asante.
Sawa, tunahitaji Ehe, amesema oh, sawa basi tujibu kwanza hilo swali moja.
Hilo ndugu mtangazaji, ndugu Maganga, ni kwamba tukijaribu kuangalia watu tunajua watu ni mojawapo ya fakta muhimu ya production. Kwa hiyo tunajua kwamba watu pamoja na teknolojia pamoja na productivity, hivyo ndio vitu ambavyo vinaweza vikakuza uchumi, yaani tija. Kwa hiyo ukiunganisha watu na teknolojia alafu tukapata tija, then ndio tunaweza tukakuza uchumi. Kwa hiyo serikali kwa ujumla wake imejikita kabisa kuwajengea uwezo watu. Ndio maana utaona sasa hivi serikali ya awamu ya sita inawakusanya vijana kwa pamoja, inawajaribu kuwaelekeza, kuwapa mafunzo na kuwapa ardhi kwa ajili ya kuwekeza katika kilimo kwa ujumla wake. Kwa hiyo serikali imetoa mpaka ruzuku, inatoa mpaka mikopo, inatoa mpaka teknolojia na mafunzo mbalimbali ili watu waweze kufanya kazi na waweze kuzalisha au kuchangia kwa ujumla wake. Kwa hiyo katika swala zima, kwa mfano swala la uchumi wa kidigitali, ni kwamba tunataka hasa watu wajifunze zaidi zile teknolojia za kidigitali ili waweze sasa zile teknolojia za kidigitali ziweze kuwasaidia kuzalisha kwa gharama ya chini zaidi na kuweza kupata faida kubwa zaidi, na waweze kujenga mitaji, waweze kukopesheka ili wote tuweze kuchangia uchumi wa nchi yetu. Na tunajua kabisa kwamba uchumi unapokuwa, ndugu Maganga, uchumi ukikua, kila mtu anafaidika. Kila mtu atafaidika. Hata mtu, kila mtoto mdogo atafaidika, mzee atafaidika, kwa sababu uchumi ukikua, maana yake ni kwamba maisha yanazidi kuwa bora. Mtu atakayekuwa anauza bidhaa sokoni, atakayeuza mitaani, kila mtu atapata share yake, kwa sababu kila mtu atakuwa na fedha mfukoni na kila mtu atakuwa anatumia hiyo fedha kuweza kuboresha maisha yake. Kwa hiyo kwa ujumla, yes.
Kwa faida ya muda daktari, nitumie mgongo wa swali la Mago.
Ndio.
Tunafahamu tumefanya mahojiano kadhaa na wafanyabiashara wadogo, wakati na wakubwa, kutokana na tumekuambia kwamba wiki hii kumekuwa na mazungumzo mengi kuhusiana na SMEs.
Ndio. Ndio, SMS.
Yes. Sasa kwa mujibu wa maelezo ambayo tumeyapata, kuna utofauti mkubwa uliopo kati ya mfanyabiashara wa chini zaidi na wa juu zaidi.
Ndio.
Wa juu zaidi anazungumzia kuhusu masoko, wa chini anazungumzia kuhusu mitaji.
Ndio.
Hili gap la katikati hapa kutoka kwa mfanyabiashara mdogo mdogo kumfikia mkubwa, kumekuwa na gap kubwa sana hapa katikati. Kuna sera yoyote ambayo ipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatoa kundi dogo ambalo linalalamikia mitaji lije kuwa kundi la
Na mikopo inatolewa kwa watu wote. Karibu kila benki sasa hivi imeruhusiwa kukopesha wafanyabiashara wadogo wadogo, wakijiunga kwa vikundi wanapata fedha. Na pia hata ukiangalia halmashauri zetu zote zimeelekezwa na serikali ya awamu ya sita kutenga 10% kuhakikisha kwamba wale wafanyabiashara wote wadogo wadogo wanapata mikopo.
wakakope?
Lakini pia tumeona hata watu wengine, serikali Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa TNBC, amejaribu kuwa hata anawashawishi watu kuanzisha SACCOS ili ziwe na benki zao waweze kukopesheka. Kwa hiyo kwa ujumla swala zima la mitaji, wafanya biashara yeyote sasa hivi ana uwezo wa kukopa.
Kwa hiyo fedha ziko benki, daktari.
Fedha ziko benki, lakini masharti ya huko benki yanazidi kupunguzwa. Na hela nyingi sana ambazo serikali pia imekuwa ikikopa, hata juzi tuliona kutoka Jumuiya ya Ulaya pesa nyingi sana zimepata mpaka na misaada imeletwa inaingizwa kwenye mabenki watu waweze kwenda kukopa. Kwa hiyo kwa ujumla hata ukiangalia vitambulisho vile vya wamachinga pamoja na wamachinga kwa ujumla wanaruhusiwa sasa kuweza kukopa kwa riba ambayo ni nafuu zaidi. Kwa hiyo ni swala tu la SMEs kufanya kuchangamkia mikopo kwenda benki. Benki zote zimetenga fedha kwa ajili ya kukopesha wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa hiyo ni swala la wao kuchangamka tu na kujiunga vikundi ili waweze kukopa na waweze kufanya biashara kirahisi zaidi.
Sawa, balozi wa serikali ya mitaa Ali, sawa, message yako nimeipata, muda wetu umekwenda. Sito kusomea ujumbe wako, lakini daktari, kwa kumalizia tu kwa dakika chache sana tu, dakika kama moja tu, mna mpango wowote wa kukutana na kama baraza la biashara kama ulivyofanya na madini, mna mpango wowote wa kukutana na vijana ambao wanafanya biashara hususani katika chuo kikuu cha Dar es Salaam na vyuo vingine ambao wameanza tuseme makampuni madogo ambayo yanachipukia, mna mpango huo?
Ndio. Yes. Ndio. Sawa. Sisi tuna mpango huo na actually tulishaanza kufanya nao mikutano watu wale wa startups. Tanzania Startups Association tulifanya nao mikutano kama miwili hivi. Tulianza mikutano ya wizara, wizara ya teknolojia ya habari Pamoja na mawasiliano tumefanya nao mikutano zaidi ya miwili, na lengo letu nini? Ni kuhakikisha kwamba tunawahamasisha wazidi kufanya kuleta ubunifu zaidi ili waweze kuchagiza katika kuendeleza uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo tuna mpango huo na tunaendelea kufanya nao na tunawahamasisha na tunawakaribisha katika mikutano yetu. Katika hii mikutano ya kila sekta, kule ndani kuna wadogo pia, kuna vijana pia. Kwa hiyo wote tunawakaribisha katika ile mikutano.
Sawa, daktari, bila shaka wanafunzi ambao wanatusikiliza muda huu watakuwa wamesikia kwamba mnawafikiria, kuna namna ambavyo mnawajali, lakini sawa mtazamaji, hivi ndivyo ambavyo tumejadili na hivi ndivyo ambavyo tumekusogezea mtu ambaye anahusika moja kwa moja kwenye masuala ya biashara.
Asante sana. Tunawafikiria sana, tunawafikiria sana.
Bila shaka sera nyingi zinamfikia yeye kama mtu ambaye yupo kwenye baraza la biashara. Tumejadili mengi sana hapa, lakini mengi ambayo bila shaka nakufikia wewe na wewe ndio mlengwa kumepata. Biashara walikuwa wanasema na mitaji, mmesema mtaendelea
Mitaji inapatikana, serikali inazidi kupunguza, kuboresha sera ya mitaji.
kupunguza vigezo. Sawa, mimi ni John Maganga, nilikuwa nimeketi naye Daktari Godwill Wanga ambaye ni mtendaji mkuu wa Baraza la Biashara Tanzania, Baraza la Taifa ambalo mwenyekiti wake ni Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Na sisi tukuage tu kutoka hapa Mikocheni, mimi pamoja na timu nzima aliyeiunga pamoja na Simon kwenye upande wa kurusha matangazo. Kwa heri mpaka wakati mwingine Jumatatu ijayo tutaketi hapa tena kuzungumza. Daktari, nikushukuru sana. Wakati mwingine tukikuita bila shaka usisite.
Asante sana, shukrani. Bila shaka karibu sana, sisi tupo kwa ajili ya wananchi.
Sawa. Sawa.
Asante sana ndugu mtangazaji.